Hii ni video ambayo imewekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Jeshi la Zimamoto Tanzania. Ni video ambayo inamuonyesha moja kati ya wahanga wa tukio ambalo liliweza kutokea tarehe 16 siku ya Jumamosi, ambapo siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu usiku, yani kuamkia hivi leo ndiye aliweza kuokolewa. Anaitwa Benedicto Rafael, ni moja kati ya wahanga ambao waliweza kukutwa na tatizo lile ambalo liliweza kutokea pale Kariakoo kwa ghorofa kuanguka. Sasa hii ni moja kati ya video ambayo imeibua hisia za watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Ukitazama video vizuri, unaona ni jinsi gani Jeshi la Zimamoto limefanya juhudi nyingi kuhakikisha kwamba linaokoa watu ambao wako underground, na hizi ni info ambazo tumekuwa pia tukikusogezea. Unatazama hapo, hata akifikishwa kwenye ambulance pale, unaona ni jinsi gani ambavyo watu wanaweza kushangilia. Tumeona timu ya uokoaji imeweza kufika pale, watu mbalimbali pia tumeona pia kina Hassan Mwakinyo na watu wengi sana wamejitoa sana kwa ajili ya kutoa msaada, lakini kuhakikisha kwamba inatoa nguvu katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo nimekuwekea video hii, itazame. Hii ni video ambayo imeweza kuibua hisia nyingi sana. Anaitwa Benedicto Rafael ambaye ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuwa chini. Kwa hiyo alikuwa akimuomba Mungu, alikuwa akisali kwa namna yeye anavyofahamu, kwa yeye anavyojua, ili aweze tu kuendelea kupumua na hatimaye ameweza kuokolewa na jeshi hilo la zimamoto. Kwa hiyo itazame video hii alafu endelea pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Langu jina Ali Swaleh Mshana, na hizi ni update kutoka pale Kariakoo ambapo jengo lile liliweza kuporomoka siku ya Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Benedicto Rafael ameweza kupatikana. Nini maoni yako? Uko upande wa comment, uko sawa hapo? Endelea kutufuatilia. Asante.
Makofi mengi.
Taratibu.